Naam, leo tunaenda kulizungumzia jambo la muhimu sana, jambo ambalo limeweza kuathiri vijana, vijana ambao wamejiingiza katika uhusiano na kuanza kudanganyana, kwa kimombo cheating in a relationship. Jina langu ni Appetizer. Tunaenda kuzungumza na hivyo basi ninaenda kuita mmoja baada ya mwingine wageni kutoka mbalimbali, hasa wageni kutoka Qatar, Saudi Arabia, Tanzania na Kenya. Karibuni nyote. Mariam, welcome.
Hello everyone, my name is Mariam Nabulwala and welcome to another episode of this week, and we are going to talk about cheating, its effect and solution to cheating. First of all, let's talk about why people cheat in a relationship. It may be because of peer pressure from friends or social media, lack of maturity. There are people in a relationship but they don't know what or why they are in that relationship. Then you have desire of excite or excitement. Yani people are just in a relationship to for desire and excitement for themselves or for pleasure. Then emotional and physical dissatisfaction. When your partner does not satisfy you emotionally or physically, you may end up cheating. Then we have poor communication. When there's no good communication in a relationship, probably one of you will end up cheating. Then revenge and rededication. There are people in a relationship that came in that relationship because they want to revenge about their exes. Then we have influence from social media and curiosity and excitement. And the last one, we have lack of real communication. And now we are going to talk about the effects of cheating in a relationship. Effects of cheating in a relationship. The first and foremost one, we talk about health risk. And health risk, someone may end up developing diseases like STIs and HIV and AIDS because of cheating. Because when you are cheating, you don't know the person that you're cheating with if he's a positive or negative. Then you can end up getting diseases. The second thing, you have heartbreak and betrayal. When you cheat or when you've been cheated on, that will lead to heartbreak and betrayal. You have loss of trust. You will never have trust in any relationship or anyone. Then guilt and regret. You will always be regretting and be guilt about what you did to your partner or in the relationship. Then it leads to loneliness. You will end up being loneliness, anxiety, and depression. Then what to do to stop cheating in a relationship? Just have open communication and honest communication with your partner. Build trust and transparency with your partner. Keep the relationship exciting. Then set clear boundaries between you and your partner. Then we work on your personal growth. Then the last one, avoid temptations.
Karibu Prince, utupe wazo lako.
Kitu ambacho hupelekea watu kucheat, Mr. Appetizer, ni kitu ambacho labda ni vitu ambavyo vinahusiana na mahusiano ambayo hayapo sawa. Wakati ambapo mtu anajitolea kuanza kukucheat ni ile wakati maybe mwanaume huna hela, alafu mwanamke hana hisia nawe pia, alafu au mwanaume hana hisia nawe, au nidhamu kwa mwanamke haipo, au nidhamu kwa mwanaume haipo. Hiyo ni dhahiri shahiri kuwa hapo mtu ataanza kucheat kwa sababu anaona kama hawezi kucheat akamtafuta yule mtu ambaye anamfaidi na kumridhisha kimwili vizuri, lazima atoke nje ya ndoa ili aweze kujinufaisha mwenyewe kutokana na vitu ambavyo anaviona havipo katika maisha yake na yule mumewe, au havipo katika maisha ya yule mkewe au kwa ile familia. Watu wengine huanza kucheat kwa sababu ya vitu ambavyo havipo. Yaani anaona maybe akienda huku atapata hela, akienda huku atapata mapenzi yaliyo ya dhati, akienda huku atapata mapishi mazuri. Kitu ambacho tena kingine ambacho hufanya mtu cheat ni mwanamke labda hana heshima kwenye nyumba. Ile hali tena, yani kwenye mapishi hayupo sawa, kwenye kitanda hayupo sawa, kwa vitu vyovyote yani yeye yupo tu kwa sababu watu wengine wapo. Ndio maana unakuja kupata watu wengi hucheat katika mahusiano, Mr. Appetizer. Ninaongea na Inua TV kwa sababu najua ni mambo mengi ambayo yanafanyika katika ndoa na ni mambo mengi ambayo yanajitokeza bila kujua ni vipi ambavyo tunaweza tukasolve. Lakini ukikuja ukiketi chini ukitafakari vizuri, ukiwa na pesa mambo ya mahusiano yatakuwa sawa, Na kila kitu, mahusiano yako yatasimama kidete, hakuna siku yatakuja kubwakika wala kuporomoka au kuharibika, kwa sababu mtu hucheat kwa sababu anaona yule anafaa vizuri, yule anavaa vizuri, yule anakaa vizuri, yule anakula vizuri, yule anaishi maisha mazuri. Ndio maana unakuja kupata mkeo anakucheat au mume anakucheat. Ni haya tu bwana Appetizer, nimeongea na Inua TV, mimi wako ni Dandidi Prince.
Welcome Miri from Saudi Arabia.
I'm Miria. Thank you kwa kunialika hapa kuzungumzia kuhusu cheating. Youth wengi wanacheat kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Ya kwanza, wanacheat kwa sababu ya mwenzake hamridhishi kimapenzi. Wengine wanacheat kwa sababu ya pesa. Wengine wanacheat kwa sababu mwenzake amemcheat. Sasa mimi nikiwa mmoja wao hapa, siwezi support cheating. Cheating si mzuri, cheating ni kitu mbaya. Cheating inasababisha wengi wanauawa. Cheating inasababisha kutokuaminika kwa wenye wako kwa ndoa na wenye wako kwa relationship. Mtu asikudanganye eti mimi na cheat fulani, wewe pia unaweza cheat. Hiyo kitu iko na effect kubwa sana. Sasa kwa mapenzi inatakana tukuwe na trust. Wewe ukiona mpenzi wako hana pesa, ukiona mpenzi wako hakuridhishi, mwambie, kaa naye chini mzungumuze kuliko kumcheat. Kumcheat sio kusuluhisha hilo tatizo. Ukimcheat na umwambie ukweli, hautakuwa umemsaidia. Kitu ya maana hapa ni kumwambia ukweli, umwambie mimi siridhiki na mapenzi, ama wewe huniridhishi upande wa kitanda, ama huniridhishi juu ya pesa. Ukishamwambia hivyo, atakaa chini na atajiuliza kweli kama amelalamika, inatakana ni change. Lakini ukimcheat, unaenda nje kumcheat kwa sababu ya kitu kidogo, kwa sababu ya pesa. Si wote wako na pesa na sio wote wanapenda kwa sababu ya pesa. Mimi nilishaichitiwa na nikajitoa. Kwa sababu gani? Sikuwa nataka drama mingi. Sasa, cheating it's not good. Nikizungumzia kutoka Inua TV, na washukuru sana na mbarikiwe. Asanteni.
Odi mke wangu.
Karibu mume wangu.
Kwa mzima?
Niko mzima.
Ah, mke wangu.
Eh, mzuri.
Za masiku. Nimechoka sana kwa sababu ya kazi.
Karibu.
Asante sana.
Mume wangu, kazi inakupelekaje?
Naam. Ah, kazi imekuwa poa sana. Kazi imekuwa nzuri sana, tumekuwa tunachapa kazi.
Aki mimi nilikuwa nimekumiss mpaka nimetamani kukuona.
Naam. Naam, asante sana mke wangu. Mimi nishakuja, kazi imekuwa tu sawa, mambo hayajakuwa mabaya.
Sawa.
Imekuwa poa sana.
Karibu.
Naam. Jambo ambalo lenye nimetaka kukuambia, ujue ya kwamba mapenzi siku hizi hayaaminiki.
Yeah. Ni kweli.
Tanzia ni kuwaje katika hii nyumba, nina imani ya kwamba ungekuwa ukikaa single. Na muda mwingi sana mimi huwa najiuliza katika kinywa changu, je, mke wangu ananipenda ama la? Sijajua, labda kuna mtu yeyote amekuja hapa hivi akazungumza kitu chochote kunihusu mimi au imekuwa vipi?
Mimi sijaona mtu yoyote, ila nilikuwa nikikaa tu peke yangu hapa.
Na hivyo mimi nakupendea pale, kwa sababu siku hizi majirani wamekuwa na tashwishi sana. Majirani ukianza kuwakaribisha katika nyumba yako, wanaanza kuwa chanzo cha kubomoa nyumba yako. Nataka nikwambie jambo limoja. Wakati unapoleta mtu mwingine kando na ndoa yako, hiyo ndiyo anaweza kuja kubomoa ndoa yako mara moja.
Ni kweli.
Kwa hivyo basi, nimefurahia sana kusema kwamba hakuna yeyote aliyekanyaga hapa.
Sawa.
Sawa. Sasa mke wangu, na nimetaka tu kidogo tu basi uweze kuniaga mimi niingie kwa bafu.
Sawa.
Ah, sawa mke wangu.
Haya.
Wewe wacha niingie bafuni, nitoe jasho kidogo, alafu tukuje tukule uroda.
Sawa.
Nice one.